Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi, mjadala umekuwa ni mrefu hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameandika hapa ujumbe mrefu kweli kweli kwamba anaombwa sana pesa na Kenzo, na ameposti pia screenshot za Kenzo akiwa anaomba pesa muda wote, mara dola 10, mara dola 5, mara dola 4, mara dola 20, dola 30, dola 40. Kwa hivyo ni mtu wa hivyo, mara nyingi sana Kenzo anakuwa anaomba pesa. Sasa Mange Kimambi amekuja na kusema jamani, pia nyie watoto wenu wako hivyo, wanaomba pesa kama ambavyo Kenzo mimi ananiomba pesa, yani mpaka nimechoka jamani. Sasa hapa huyu akaja akasema kwamba mia wa kwangu wana allowance kila mwezi kwenye akaunti zao. Sasa tumia utakavyo ili ujue, ila ujue hupati pesa nyingine mpaka mwisho wa mwezi mwingine. Anasema kwamba mimi ndo mama Frank bana. Huyu akaja akasema pia kwamba unajua wazazi wengi wa Kiafrika hasa Tanzania hawatoi allowance kwa watoto wao, upo juu sana. Kwa sababu kwamba inasaidia, alafu wanapotumia kadi kununua kitu chochote anapata notification ni duka gani na how much. Huyu akaja akasema pia kwamba asante, inaepusha kupigwa vibomu vya mara kwa mara, maana muda mwingi unakuwa huna pesa. Huyu akaja akasema matajiri hawana maneno mengi, ni can I get, okay thank you done. Huyu akaja akasema kwamba jamani, nimemgeuzia, anasema kwamba nimemgeuzia kibao kutwa kumuomba yeye allowance from your mother. Unajua kumuomba sijui ana maana gani. Yasa kwamba yani tena wanatia huruma, wakiomba huwezi wanyima, hasa watoto wa kiume. Wa kike wanajikalia kimya, but wa kiume. Akaja akasema kwamba kwa hiyo dada wa jamhuri hauna umbea wowote wa serikali. Kwa sababu kwamba wewe ni mshamba kweli. Sasa hapo kipi kingine? Kipi kigeni? Anasema basi sisi huku hatusubiri tuombwe, tunawapa tunawapa tunawapa, ikitokea emergency tunawapa tu. Huyu akaja akasema kwa pesa gani ulizokuwa nazo hapo wewe mpaka unakwenda kukopa kila kukicha, alafu eti unasema unawapa unawapa. Kwa sababu kwamba mbona laana watoto wa kiume wakishapata demo ukawabananisha wanasahaugu kama walikaa tumboni kwa mwanamke miezi 9. Anasema okay, anasema kwamba wakishapata videmu watoto wa kiume wakishapata demu akawabananisha. Ndiye akaja akasema kwamba yani mimi Yusufu wangu ndio atakuja kunitoa roho jamani. Siku hizi namuulizaga unataka ya nini? Akikosa sababu ananiambia anataka akanunue matunda. Akaja akasema kwamba shukuru sana ni mwanaume, mimi naomba pesa balaa. Anasema kwamba mimi na mshahara mkubwa, lakini kwamba na mshahara mkubwa kuliko mzee wangu, ila nikipata chansi bado nitamuomba pesa. Hela ya mzazi ni tamu bwana. Akaja akasema ni kweli hela ya mzazi ni tamu. Nadhani kale kahisia kuwa bado we can still depend on them and they can still provide too. Nadhani nao wanapenda kutujali pia. Kwa sababu kwamba hela ya mpenzi akikupa sana unaanza kuwaza kuna jambo. Huyu mwehu anataka kunitoa kafara nini? Au amenicheat. Anasema mawazo yanakuwa ni mengi, lakini ya mzazi ni rahisi tu kuiwazia si rahisi kuiwazia vibaya. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwani alikuomba umzae? Akaja akasema Mange Kimambi. Anasemaje huyo? Anasema kwamba kama unasoma komenti hii, Mungu akufanyie wepesi kwenye kila hatua zako za maisha yako. Kwa sababu kwamba sio teenagers tu, mpaka wakifika kwenye miaka zao 20 kuendelea mbele, wako chuo, mpango ni ule ule. Anasema kwamba tena maombi huja kuanzia digit 3 mpaka 4. Maanake kuanzia 1000, si ndio ina digit 3, 1000 mpaka 10,000. Yakaja akasema yani ndio hivyo. Anasema they think we are banks. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje, I can't wait wafike umri huu.
Anasema kwamba natamani wakue waombe nijisikie nimekuza. Huyu akaja akasema kwamba utaombwa na hutakataa. Huyu akaja akasema pia kwamba ni kwa sababu unampa kila anapoomba, wakati mwingine mnyime ajifunze kuna kukosa, sio kila kitu utapata kwa wakati unapokihitaji. Akaja akasema pia kwamba anasema kwamba halafu anaomba vizuri kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba shukuru huyo ni wa kiume aisee, angekuwa wa kike hapo. Akaja akasema pia kwamba ni kwa sababu unampa. Okay. Akaja akasema du, Mange Kimambi wangu ananiomba pesa mpaka muda mwingine nacheka tu na ni wajanja, anakuanzia mbali. Mama vipi, mbona unaongea kama una mafua, unaumwa? Anasema nimekumisi mama yangu. Ukimwambia nipo sawa na nimekumisi, kibomu kinakuja. Akaja akasema kwamba alafu kuna wale ambao wazazi wetu hawana kitu, tunapambana wenyewe na tunashukuru Mungu tu of course. Yakaja akasema kwamba toa tu, mimi nimesema kama ni hera natoa, shule nzuri na namsomesha, chochote anachotaka kiko ndani ya uwezo wangu natoa, baadaye nitakuwa zaidi ya mama hakimu 99% na miliki mimi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ukute naye anaombwa na kidemu chake, unamtumia naye anatuma na hakuna chenye utamfanya. Akaja akasema kwamba sasa hivi laana sio issue, hata Mungu ameshachoka kutimiza laana, kwa sababu wamama wengi wamekuwa wao wakikosea watoto wao, na ndipo ambapo mtoto anaamua tu kulipa alichowahi kufanyiwa na mzazi wake, hataki kukaa na deni. Unakuta mzazi kavurugwa na deni la mkopo la mdizi na kausha damu, halafu hasira anazileta kwa mtoto. Mungu kachoka. Muhimu kila mmoja atambue nafasi yake, upendo uendelee na amani iwepo. Basi.
Puts a hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.